Let's go verse 4. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo ili joka akasimama mbele ya mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa ili apate kumla yule mtoto mara atakapozaliwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want us we scatter. Sasa demons zinaelewa seasons. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wana wangu, they don't know the season. They don't know the season. Hawajui majira. Na ndiposa wanatumwa waende wakaangalie in the wanaitwa nini? The ants. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unakuta huyu joka alielewa majira, anangojea mtoto azaliwe. Praise the name of the Lord. Amekaa hapo, hajui pengine time. I want us we pray, no demon will locate your seasons. Praise the name of the Lord. Unakutaka pepo imekugojea season yako, inakudistract wewe tu. Season yako inakupita. Hakuna kitu kibaya kama kupitwa na season yako. The season of your visitation. Yesu aliangalia Yerusalemu, akasema ole wako Yerusalemu, ole wako. Akalia, alilia kwa sababu Yerusalemu haikujua wakati wa kutembelewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka tuondoe kila pepo na kila ukawaida ndani yako ambao unafanyaga usielewe majira. Unakuwa distracted, hauelewi season. Bwana asifiwe sana. Uelewe majira. Hii majira ni ya kutulia. Hii majira ni ya kusurvive. I remember one time nilikuwa naomba Mungu akaniambia, wewe hii for the next 3 years utakuwa unakula zile za maiteka, wale wanajua Kikuyu, zile zinajikuza. So mimi sikuwa na mahali ningekwambia nitakula nini kesho. Bwana asifiwe sana. Kesho nitavaa nini? I didn't know. But I was waiting every day ya kwamba zile zimejikuza ninafanya nini? So ningeenda kwa harusi nione kuna chakula, mimi ninakula mpaka sapa na hakuna lingine. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ningekuja kwako uniambie ya kwamba kuna chakula, ninakaa chini ninakula. Sasa ukiniambia nakwambia sikuli saa hizi. Lakini those days ni zile zimefanya nini? Ni season zinajikuza. Niko season hiyo. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Sababu kuna season yako ya kuvumilia, ya kugojea. Na hiyo ndio jaribu linakufanya unasikia hapana, ni kama Mungu amekaa. Pengine unahitaji ni wakati wa kuomba, haujui season yako. There is things are distracting you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo nataka siku ya leo upigane na hiyo pepo inafanyaga ukose kuelewa season yako. Unakuwa distracted when you are about to be blessed or you are about to get to another season. Unaona mtu ametolewa kwa church kama hapa, unaona kuna kitu kimeinuka, mmekosana sijui na nani. Unakuta ya kwamba moyo wako unasikia ya kwamba hutaki kuja kanisani. It is not because of anything. It is because the devil has noticed the season and he want to steal the child, the blessing you have. Praise the name of the Lord. Sababu ukielewa season, you are able to guard. Praise the name of the Lord. You are able to do what? To guard what you have. Utajizuilia hata kukasirika. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo hatari tuko nayo. Kwa hivyo nataka tuombe the season. The other thing ninataka tuombe ya kwamba, hakuna pepo. Nataka tushikanishe hiyo maombi. Hakuna pepo itakao simama mbele yako. Hii imesimama mbele ya huyu mama ikule mtoto. Kwa hivyo haijui ni saa ngapi atazaliwa, lakini inagojea, ako hapo anagojea. Iko hapo inagojea, itaona. Kwa hivyo ikiona sasa inaanza. Inagojea uongee, sasa inaelewa, oh, wakati wake wa kupata mtoto umefika. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe sana. Somebody say that demons not, hawajuagi kile kiko kwa moyo wako. Wanagojea uongee. Kwa hivyo ako hapo anasikiliza. Praise the name of the Lord. La sasa nataka tumuondoe Katika kusikia harufu ya baraka yako. Unaona vile umbwa zinanukiaga zinajua nyama ziko wapi. We Bwana asifiwe. Salimia jirani yako mwambie, unajua vile umbwa zinanukiaga zinajua nini? Nyama ziko. Anafanya hivi, anajua. Nini nataka uombe hiyo harufu ya kufuata fuatagwa na mambo mengine iondoke. Yaani pepo zinakufuataga hivi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Pepo zinakufuataga fuataga hivi. Watu wale wamekona pepo wanakufuata. Watu wale wamejaa ma discouragement wanakufuata. Wanaanza kukuvunja moyo. Hey, usiende, hey, unatumiwa, hey, unafanyiwa. Yaani lazima ufuatwe na kapepo fulani. Si angalie jirani yako muulize ni kapepo gani inakufuataga? Either laziness, unasikia kapepo ka laziness, hutaki kuomba. Yaani lazima kuwe na kapepo fulani tu inakufuata. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lazima tukatae kila pepo inayosimama mbele yako. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Lift up your hand and say in the name of Jesus, I declare that no season that belongs to my life itanipita katika jina la Yesu. Hakuna majira itakaopita maisha yangu. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie ili majira yakija ninaelewa majira yale niko katika jina la Yesu. Shetani yeyote yule ambaye huwa ananidistract katika season yangu, leo ninamkemea katika jina la Yesu. Kila pepo anayesimama mbele yangu ili ni kunidistract, kuniondoa katika season yangu ya kubarikiwa, ya kufanikiwa, ya kuendelea mbele, ewe pepo, leo kwa jina la Yesu na kuondoa mbele yangu, mbele ya familia yangu, mbele ya maisha yangu, mbele ya mawazo yangu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Anza kudeclare ya kwamba my season haitanipita, sitapitwa na season yangu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kataa, kataa kabisa. Sema mimi season yangu haitanipita. Majira yangu ya kubarikiwa, majira yangu ya kuinuliwa, majira yangu ya kufanikiwa, majira ya kanisa hili kuinuliwa haitatupita kwa jina la Yesu, haitatupita. Tunakubaliana leo, leo hatupitwi na majira yetu, na ile pepo yote ilikuwa imesimama ili kupambana na mimi, nainuka katika jina la Yesu. I rise against it. I rise against every demon. I rise every demon. Uliambia Joshua, hakuna mtu atakayesimama mbele zangu. Joshua chapter number 1 and verse 5. In the mighty name of Jesus. Somebody put it for us that one. Ya kwamba Joshua aliambiwa hakuna mtu atakayesimama mbele yetu katika jina la Yesu. Sakatarabaganda libazeli rekaterere bozina makatarabaganda makoribazelia rimashatarabaganda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakuna pepo, hakuna nguvu, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna maroho ya mahali nimetoka itanizuilia. Hakuna maroho ya hii mji itatuzuilia. Kanisa hili linasimama. Majira ya kanisa hili haitakuwa distracted. Majira ya kanisa hili haitakuwa distracted. Itafanikiwa, itainuliwa. Tutafikia kile kiwango Bwana alitamani tuweze kufikia. Ayayayaya. Somebody declare in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ayayaya. Napigania majira yangu. Majira yangu lazima niinuliwe. Majira yangu lazima nifike. Majira yangu ya kubarikiwa. Ai. Hey. Hey, yandabakoteba sota. Limando koliba ganda liba. Hey, yatarabasata. Majira yangu, majira yangu, majira yangu. Majira yangu, majira yangu. Majira yangu, majira yangu. Hai, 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 hai. Majira yangu lazima nibarikiwe. Majira yangu lazima nifanikiwe. Majira yangu lazima niinuliwe. Majira yangu, majira yangu. Hakuna pepo itakayosimama. Nitaelewa kila majira.
My seasons, to recover my seasons, to recover my seasons, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My season, I am recovering my season. I am recovering my season. I am recovering every person alistahili kuwa kwa hii church na hakufika kwa sababu ya majira na hakuelewa. Kuna mtu alikuwa aleta fedha kwa hii madhabahu na hakuleta wakati uliofaa. Leo ninatangaza hiyo majira waanze kuja sasa. They locate me now in my season. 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 Ay, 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 ay. Woo, Soteria Baganda. In Jesus' mighty name. Somebody say a bigger amen. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. It is called a spiritual warfare. Hallelujah. Lazima tupigane vita. Praise the name of the Lord. Verse 5. Inasema nini? Let's read. Yule mwanamke akazaa mtoto mwanaume, akayata mataifa yake kwa fimbo, atakayetawala kwa mataifa yake kwa nini? Kwa hivyo huyo mtoto ako na mamlaka. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kusema ya kwamba your gift shall reign. Praise the name of the Lord. Your calling, ama kile Mungu, baraka hizo zitatawala. Hey, hallelujah. Kile ambacho Mungu amekupatia kitatawala, hakitatawaliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo katika hii verse nataka tuombe ya kwamba tusitawaliwe, lakini kile Mungu amekupatia kiwe na sauti, kitawale kwa mataifa. Praise the name of the Lord. The second thing iko hapo chini inasema kwa fimbo, lakini huyo mtoto atanyakuliwa na kupelekwa na Mungu kwenye kiti cha nini? Cha throne. Praise the name of the Lord. This is meaning ya kwamba that the Lord, through the gift the Lord has given you, you shall be taken to the throne. Praise the name of the Lord. Utakuwa na utawala wako. Hallelujah. Many people want to reign, but they don't have the throne. They don't have anywhere to have a what? That's why we have a state house. If you become a president and you don't go to the state house, you are not a president. Praise the name of the Lord. That's why you see every statement inatolewa wapi? Inatolewa wapi? Ofisi zote za Kenya, za nchi, za president ziko wapi? State House. Hallelujah. Praise the name of the Lord. That is the throne of this nation. Na mimi nataka uambie Mungu, I want to get to my throne. Praise the name of the Lord. Mimi lazima niende in my throne. Kuna watu hapa mnastahili kutawala. Tunastahili kutawala kama kanisa la CFF Kimbo. We need to go to our throne. We can able to command things when we in the throne. Sasa wewe unataka kutawala, to command things and you're not in the throne. Are you getting this, brethren? Hey, hallelujah. When President Ruto was a deputy, he could not command anything. But right now, because he's in the throne, he can do what? President Uhuru, he cannot command anything. Praise the name of the Lord. Because he's not in the throne. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And that's why huyo mtoto anatawala kwa fimbo ya utawala. Bwana asifiwe sana. Kwa fimbo ya nini? Sasa wewe hauwezi kutawala because you are not in the throne of finances. You are not the throne of the authority in your family. You are just a tiny person. Hata wanakuangalia wanakuuliza, what are you saying? Praise the name of the Lord. Wanakuja kama CFF wanauliza, what is this church is saying?
Because we are not in the throne. I pray God to enthrone us. I pray God to enthrone you in your family. Praise the name of the Lord. Either in finances, either in good family. Uko na familia nzuri. You can command things in the family because of good family. Praise the name of the Lord. Sababu kwenyu kuna divorces, kwenyu kuna separation, kwenyu hakuna mtu anawekaga familia, kwenyu hakuna mtu anaendeshaga gari, kwenyu hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine. Praise the name of the Lord. Wewe unasaidiwa. You don't have a throne. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ninaomba Mungu atupatie hii shamba yote. Muone vile tutacommand huko. Muone vile tutapiga kelele mkashangaa. Wacha hivyo mnasema. Lakini saa hizi tunapima pima. Hatuna mamlaka nyingi. Praise the name of the Lord. Ni kupima pima, tunapima pima. Si unaona naambia sema wewe kuja ufanye nini? Hallelujah. Lakini kuna siku tutakuwa tunaweka base nne. Zinagurumisha mpaka mtu akiwa Kimbo anasikia prrr, anakuja. Wewe ngoja tu. Hallelujah. Saa hizi hata nikileta base nyingine na kusema base zifanye nini? Zipunguzwe tu. Because of the throne. Tell your neighbor, because of what? You need to have a place to throw that you can command things and things will happen. I pray God to lift you in that level. In the mighty name of Jesus. Mungu akupatie enzi yako. Hallelujah. Enzi yako ufanye nini? Uipokee usiku wa leo. Uanze kutawala katika enzi hiyo. In that throne you may able to reign. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio italeta tofauti kwa maisha yako. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Sema in the name of Jesus. What belongs to me shall take me to the throne that belongs to me. In the mighty name of Jesus. Today, I declare I am going to my throne in the name of Jesus. In the name of Jesus. And there is no demon that will hinder me to go to the throne that the Lord has placed for me. In Jesus' mighty name, I rise against every demon, every principality, every kingdom that has been hindering me, either from my family, either from present, either in future. I declare today they must fall, they must come down, they must bow. And I declare I am going to my throne in Jesus' mighty name. Somebody pray in the name of Jesus. Siupiga makofi yako ukisema ya kwamba I am going to my throne in the mighty name of Jesus. Na nitatawala in my throne, nitatawala kwa jina la Yesu. Sitatawaliwa, sitakaliwa. Hii madhabahu haitakaliwa tena kwa jina la Yesu. Hii kanisa itatawala, haitatawaliwa, haitatawaliwa na wachawi, haitatawaliwa na waganga. Every throne of the witches and wizard, siku ya leo we are bringing everything up. Anza kuleta chini kila utawala mwingine, every other throne, every other throne in your life, in your family, anza kuzileta chini, anza kuzitangazia every throne, every throne of poverty, every throne of poverty, roho yote ya umaskini, utawala wote wa umaskini, utawala wote wa kuwa mdogo, wewe kwenyu hakuna mtu mkubwa. Tangaza, tangaza, tangaza. Makatorobo zina lina maganda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mnasikia kuna mahali tunaenda. Bwana atukuze sana. I feel that his heaven is opening from now. Hallelujah. Verse 6 in the Bible says, yule mwanamke akakimbia jangwani ambapo Mungu alikuwa ameyatayarisha mahali ili apate kutunzwa huku kwa muda wa siku Praise the name of the Lord. Angalia jirani yako mwambie, lazima niende mahali pa kutunzwa. Lazima niende mahali nitashughulikiwa. Salimia mtu mwambie, no mũhaka ingĩgĩa na andũ marĩnjugurikagĩra. Sipati watu kama hao leo. Sipati watu wako na imani. Hey, hallelujah. Lazima upate watu wa kufanya nini? Lazima upelekwe mahali utafanya nini? Mi nataka watu watanitunza. Praise the name of the Lord. Mi nataka watu wananishughulikia. Nikiangalia hivi naona mtu anakimbia. Unajua kuna mtu anaangalia hivi, watu wanakimbia. Ninaomba ifike hapo, nipate watu wa kunishughulikia. Hata wewe huwezi kusikia vibaya kama umeajiri watu. Angalia jirani yako mwambie, wewe huwezi ajiri watu. Kwani wale wanaajiri wako na gorofa na wewe hauna? Kia wewe wa gorofa, acio ni ya gorofa na wewe wa. Praise the name of the Lord. Si wako na mwili kama yako? Si wako na masikio mbili kama wewe? Si wako na miguu mbili kama wewe? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unaajiri watu wanashughulikia kazi yako. Unaajiri, unakuwa na wafanyikazi hata kwako wanakushughulikia. Una mahali tulienda unakuta kuna chefu watatu. Sasa chefu watatu wanashughulikia watu watano. Angalia jirani yako mwambie, chefu wangapi? Yaani hebu niambie watakuwa wanafanya nini? Wangapi? Si angalia jirani yako mwambie wangapi? Do you know what? These are real things. Huyu mama alichukuliwa akapelekwa kukaa mahali. When you are in the throne, God will raise men and women to come kukushughulikia. Nataka tushikanishe hizo mbili. Nataka ushikanishe sasa. Nataka uangalie how things are happening. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba this was taken somewhere ambao anashughulikiwa. Nataka utangaze kutoka leo ya kwamba Mungu uinue watu wa kunishughulikia. The Bible says, I remember nikiwasomea juzi ya kwamba Isaiah 49 verse 23. Si tuweke hiyo haraka. Niunganisha nayo. Isaiah 49 verse 23. Inasema nini? Nimeleta tu ufunuo. Isaiah 49. Watu wa media tunangojea haraka. Ama yule amepata tusome. Inasema nini? 1 2 3. Kings will be father and the queens will be what? They will before you with your face to the ground. They will lick the dust of your feet. Then you will know that what? Who? Who is saying this? Who is saying this? God will do what? Siweke na Kiswahili kama unaweza kupata hiyo haraka, ili kila mtu ashike, asisikie kama hii language ni nzito sana. Inasema nini? Wafalme watakuwa baba zenu kuwalea. Tell your neighbor, unapata watu wanakulea, wanakushughulikia. They will take care of you. Praise the name of the Lord. Na milki, na malkia wao watakuwa nini? Wakuwalea. Watasujudu mbele yako, nyuso zao zikiguza ardhi, watalamba. Hallelujah. Ndipo sasa wewe unastahili umtumainie Mungu. Praise the name of the Lord. Tuwafungulishe hawa wafalme. Hallelujah. Ili waanze kukushughulikia, ili wakupeleke in your throne where you are supposed to take to be comfort. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza mahali ninastahili kuwa ili nishughulikiwe, Ili niweze kuwekwa vizuri. Ninatangaza leo mahali pale, ninatangaza nipelekwe leo kwa jina la Yesu. Jina la Bwana liweze kuniongoza. Roho wa Bwana aniongoze mahali pale ninastahili kuwa ninapumzika katika jina la Yesu. Wafalme wanishughulikie, wafalme wanilee, wafalme walee watoto wangu, wafalme walee huduma yangu, wafalme washughulikie maisha yangu, na mile mama na malikia wao, sena kusema kwa nguvu, na malikia wao waweze kuwa mama zangu ya kunilea kwa jina la Yesu. Na ninatangaza watainama katika nyuso zao, wasikilize chini na kuramba vumbi iliyo katika miguu yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile vumbi iliyo katika miguu yangu leo anaiondoa, leo anaiondoa, leo anairamba kwa jina la Yesu. Somebody pray in the name of Jesus. Anza kuomba ya kwamba leo ninapelekwa katika nafasi yangu. Nafasi yangu lazima nirudishwe, lazima niingie in my praise ya kushughulikiwa, ya kuwa taken care in the mighty name of Jesus. Somebody pray. We are about to finish. Lakini tuombe dakika chache, tumwambie Bwana, mimi Bwana nirejeshwe. Bwana ninapigana vita, ninapigana vita. Waliniondoa ili waweze kunizuilia, waliniondoa, lakini leo kwa jina la Yesu narejeshwa katika nafasi yangu. Unapiga makofi yako, unapiga makofi yako. Hey, salabaganda ribazeli reketelele bozida rima mama mashanda baganda makori baganda rimazelia rima shatara baganda rima ganda rimazelia rima shakatara baganda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza leo ya kwamba vumbi iliyo kwa miguu yangu lazima wairambe. Inua wafalme, inua wafalme, inua wafalme, inua wafalme. Shakatarabaganda. The Bible says in the book of Isaiah 61 and verses 10 ya kwamba kuna foreigners shall build my wall. The foreigners shall build my wall in the mighty name of Jesus. Si tupate ambao watakaojenga kuta zetu. Ni nani hao watakaojenga kuta zetu? Si those foreigners. Kuna watu Bwana ameinua. Isaiah 6. And the king will do what? Though in anger I strike you, in favor I show you what? Lift up your hand and say, in the name of Jesus, all the foreigners that are supposed to build my wall, I command them, wherever they are, in the name of Jesus, to locate me, to locate my family, to locate my life, to locate the church, in the name of Jesus. And the king that are supposed to serve me, I command them to serve them, to serve me, to serve me today, to serve me today, in the name of Jesus. In your anger, Lord, remember mercy. In your anger, Lord, in your anger, Lord, remember mercy. Remember mercy. Lord, show me favor. Lord, show me favor. Lord, show me favor. Show me favor. Show me favor. In Jesus' mighty name. Somebody celebrate Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inasikia mbingu inafunguka. Bwana atukuze sana. Kuna vitu vinafanyika. The next verse, let's go verse 7. Let's go verse. Tuko 11, we are still back to where we were. Inasema nini? Verse 7 inasema, basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake Wakapigana na hiyo joka, nalo joka pamoja na malaika zake ikapigana na wao. Angalia jirani yako, mwambie tunaitisha malaika leo. Leo tunaitisha Mikaeli hapa, tunaitisha Michael hapa na malaika zake wapigane hii vita. Hatuwezi kukaa hivi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hii vita si rahisi. Ndiposa niliwaambia tunapigana vita leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpaka Mikaeli akaitisha backup ya malaika wengine. Praise the name of the Lord. Na sasa nataka tuitishe backup ya malaika. Nataka tuitishe backup ya nini? Malaika wa vita. Hii vita lazima tupigane. Praise the name of the Lord. Tunaambia malaika tusaidie kupigana hii vita. Kuna malaika they have been assigned to fight the battle. The others are messengers. Hatutaki wa messengers, tunataka wa vita. Jeshi lote la mbinguni, let them back us. Praise the name of the Lord. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Unasimama tu, saa hizi ni kusimama tu. Usiketi, jaribu tu kusimama, tupigane vita. Vita haipiganagi watu kama wamekaa chini. Unless you have a challenge, you don't have a problem. But you can able to stand is better. Sema in the name of Jesus, I stand today and I ask God, kwa jina la Yesu, malaika wa mbinguni pamoja na Mikaeli wakashuke wakapigana vita hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakapigana na joka hili, wakapigana na hii shetani kwa jina la Yesu, kwa sababu hatupigani kwa mwili na damu, lakini tunapigana na principalities na powers na rulers na falme za giza, ndizo tunapigana nazo. Tunaitisha malaika, malaika wa vita wakashuke sasa, malaika wa vita wakashuke kwa hii madhabahu, malaika wa vita wakashuke kwa kila moja, malaika wa vita washuke sasa, washuke sasa, wapigane hii vita, wapigane hii vita, wapigane hii vita, wapigane hii vita kwa jina la Yesu. Anza kuitisha malaika, anza kuitisha malaika in the mighty name of Jesus. Wewe piga makofi yako ukiambia malaika njoo, hii vita tunapigana, hii vita tunapiga, hii joka hii lazima tushinde, huyu joka lazima tumuangushe, lazima tubomoe. Kama kuna wachawi wanapigana na sisi, malaika wapigane na wachawi wote, malaika wapigane na wafalme wote wa anga hii in the mighty name of Jesus. Malaika pigana hii vita, hii vita tunawaitia, tunaita paka pia. Mikaeli ndiye alitumwa, Michael ndiye alitumwa, hakuja apigane vita. Yeye ndiye alitumwa akuje apigane vita. Tuna imani leo kuna malaika wameachiliwa na watapigana vita hii, watapigania kanisa hili, watapigania maisha yako. Lazima uende mahali ulistahili, lazima majibu yako irudi kwa jina la Yesu. Lazima leo utasikia mabadiliko makubwa, kwa sababu vita zako haupigani peke yako, vita zako zina malaika. And I assign the Michael to fight your battle in the mighty name of Jesus, together with the angels that are assigned for that work. May they be work to work right now. We command them to work in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Verse 7, verse 8, the Bible says what? Tuko karibu kumaliza, I think two more prayers, three. Lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena nafasi yao mbinguni. Nataka tudeal na malaika wote wa giza. Kuna malaika wa kishetani, kuna malaika wanaletaga ripoti mbaya, kuna malaika wanataka kuja kupigana na sisi.
Praise the name of the Lord. Nataka tutangaze wameshindwa. Tutangaze ya kwamba hawatatawala tena. Praise the name of the Lord. We are drawing a battle line. Ndiposa niliwaambia vita zingine hazitaki mchezo. Bwana asifiwe sana. And I thank God, God assigned you to come to fight the battle. Si kila mtu anakujaga vita kama hii. Kwa hivyo ukiona umeletwa na Jehova, ujue Mungu anakupenda na anajua unaweza kupigana vita kama gani? Kama hizi. Praise the name of the Lord. Lakini joka na malaika zake wakashindwa. Tunatangaza kushindwa kwao. Number one, tunatangaza kushindwa nini? Na hapata kuwa tena nafasi yao huko mbinguni. Tuwaondoe katika nafasi zetu. Nafasi zote walikuwa wameoccupy, we are removing them. Praise the name of the Lord. Tunawaondoa katika nafasi zetu. Either ni kazini, either ni familia, either ni kwa kanisa, either ni kwa familia yenu, either ni kila mahali unaweza kusikia malaika wa shetani. Hata kwa kitanda yako anakuja kusimama hapo. Anakuletea madoto mabaya hapo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wengine wanaona malaika wa shetani anakuja kuwatembelea. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Lazima tuwaondoe katika nafasi zote. Praise the name of the Lord. Hata katika area hii tunaondoa malaika wote wa mapepo. Malaika wote wa shetani tunawaondoa kwa hii area kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus. Sema kwa nguvu, in the name of Jesus. Kila malaika wa kishetani walikuwa wameamrishwa wakuwe na sisi, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba wameshindwa leo, hawana mamlaka tena juu yetu, juu ya familia zetu, juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu, juu ya assignment tuliyopatiwa na Bwana, tunatangaza wameshindwa katika jina la Yesu. Na kutoka leo nafasi zao walikuwa wamezishika, tunawaondoa zile nafasi walikuwa wameoccupy, tunatangaza waondolewe, waangushwe, waporomoke, wasipate nafasi tena. Tunaachilia moto katika kila eneo wamekalia katika jina la Yesu. Tunatangaza leo, tunatangaza leo, moto wa Bwana uwawakie, wakose nafasi kila mahali, wakose nafasi kwa hii mji, wakose nafasi kwa kanisa hili, wakose nafasi kwa kila klabu, kwa kila kanisa, kwa kila familia ya hii mji, katika jina la Yesu. Somebody say apiga amen. Anza kutangaza ya kwamba kutoka sasa, ng'oa kila malaika, tangaza wameshindwa, walikuwa na kufinyilia, tangaza wameshindwa, walikuwa wanapigana vita na wewe, tangaza wameshindwa, tangaza wameshindwa, wameshindwa hawa mapepo, wameshindwa hawa mapepo, wameshindwa hawa mapepo, hawa mauchawi yameshindwa. Hiyo malaika wote walikuwa wanafanya kazi mbaya, walikuwa asaini kazi mbaya, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Wanaleta vita, wanaleta mshene, wanaleta ndoto mbaya. Leo ninatangaza na watoa katika nafasi hizo, na watoa kwa familia zao, natoa kwa watu wote walizuilia watu wasikuje kanisani, wakasimama katika milango yao. Naondoa hawa malaika, natangaza waondolewe, natangaza wameshindwa. Hawa watu watakuja ibada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makatarabaganda. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Makabaganda raba, masatarabazika, rimashandarabaganda, makolibaganda, rimaganda ribazeri, rimashandarabazaya, rimamamamaganda, rimamamamazika, rimaramarabashanda, shandarabaganda, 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 ramamamamama, makanda baganda. Ayayaya, tunawaondoa. Sema waondolewe, sema waondolewe, waondolewe sasa, waondolewe sasa. Tangaza wameshindwa, wameshindwa wote, hawana mamlaka tena. Walizuilia watu wasiingie, walizuilia watu wasikuje, walizuilia. Ayayayayayaya. Balone rabazeka riba rimando kolibagana ribazeria.
Ayayayayayaya. My God, Satari Azada. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Praise the name of the Lord. Kuna watu hata waliletewa maono na mapepo na malaika wa giza. Kuna wengine naona watu malaika wanasimama kwa mashetani, wanasimama kwa mlango ya mtu, wanafanya mtu asikuje kanisa. Bwana asifiwe sana. Malaika unajua ako na uwezo wa kuficha vitu, anachukua anaficha vitu zingine kwa nyumba, unasikia vita ambao haieleweki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima tujue ya kwamba malaika ndio huleta ripoti mbaya na ndio wanapiganaga vita zingine. Praise the name of the Lord. I think you are learning a lot now. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The next verse, I think verse 9. Inasema nini? Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwa Ibilisi. Ujue ni nyoka wa zamani aitwa nini? Ibilisi. Na yeye ni nini? Ama nani? Sasa ni shetani. Ili afanye nini? Apotoshaye nini? Apotoshaye nini? Wote. Akatupwa chini duniani, yeye pamoja na nini? Nataka tuombe ombi iko hapo, very sensitive. Ya Kiingereza inasema ya kwamba deceiving. Apotoshaye, weka na Kiingereza hapo ama Kiswahili ingine. Kuna Kiswahili ingine ya udanganyifu. Hiteka, naona inasema who lead the whole world astray. Put another version. Hapa ndipo sasa anafanyanga kazi ingine mbaya. Haya tusome, inasema who deceive. Yeye analetaga deceiveness, udanganyifu. Analeta nini? Yaani anakudanganya, unaondoka katika position yako, unaondoka mahali Mungu alikuwa amekuweka. Praise the name of the Lord. Anakudanganya, yani ukaendelea, yani ni kama kuendeleka. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Udanganyifu hii deceiving imebeba vitu nyingi sana. Imebeba seduction. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Na Kiswahili seduction ni nini? Msinisaidie. Hata nyinyi si Waswahili tena. Bwana asifiwe sana. Inaleta seduction. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Inaleta udanganyifu. Enticement. Those enticement things. Inaleta tu enticement. Vitu za kukuvutia tu. Kuna jamaa nilikuwa naangalia kwa online alisema ya kwamba, na hii nimesema tena hapa, ya kwamba jamaa alienda mbinguni. Alipoenda mbinguni akasema anataka apelekwe kila mahali ili achague. Bwana asifiwe sana. Akapelekwa mbinguni akakuta watu wanasema, wanaimba tu hosana wakiinama, hosana wakifanya nini? Halafu akasema nipelekeni kule kwa shetani nikaone. Alipopeleka huko akakuta watu wanajivijali, watu wanajienjoy. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Akarudishwa juu mbinguni akasema, hey, mimi nataka kwanza nirudi tena nione kama huko. Akarudishwa huko. Bwana asifiwe sana. Alipopelekwa akaulizwa, sasa unataka gani? Akasema mimi sijaona shetani na mkia. Bwana asifiwe sana. Vile wanasemaga. Haleluya. Mimi sijaona shetani na mkia. Mimi nimeona huko kuna vitu vizuri, kuna mambo mazuri. Mimi akasema nataka kuwa chini. Akaambiwa sawa, enda. Alipoenda sasa alikuta shetani akiwa na mkia na kiuma kile kikubwa. Alipouliza kwani kunaendelea aje, akaambiwa it was advertisement. Ilikuwa wakati wa kuadvertise nini? Salimia jirani yako mwambie ilikuwa wakati wa nini? Advertisement. Lazima angekuvutia. Seduction spirit, deceiving spirit. Inakudeceive tu ati ukitoka utafanikiwa, ukitoka ufanye hivi utakuwa sawa. Let me tell you, we want to rebuke the spirit of deceiving. Praise the name of the Lord. Tusidanganyike na fedha. Wengine mnadanganyika na fedha. Unaacha ile biashara ulikuwa unafanya, unadanganyika hii ingine itafanikiwa.
Ile ambayo Mungu alikuwa amekupatia unaona imeondoka. Unaacha, unaiacha. Praise the name of the Lord. Unaacha ile opportunity Mungu amekupatia, unaenda kama unaona ile iko kama iko sawa. We want to rebuke all round every spirit of deceiving in the church. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mi nataka tukatane na spirit of deceiving. Ina deceive watu watakosa kuja kanisani. Praise the name of the Lord. Na deceiving spirit, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine inafanya watu wasikuja kanisani, inafanya watu wakae manyumbani. Wengine wanasema wanaona online, hawakuji church physical. Praise the name of the Lord. Deceiving spirit. Wengine wanasema mimi naombea mahali niko. Deceiving spirit ina deceive watu. We must rise against the spirit. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio imeinuka kwa social media ya kwamba watu wanataka kupiga church because they are deceived by this demon. The deceiving spirit ndio imeinuka katika wakati kama huu. Majira haya ni deceiving spirit imeinuka. Praise the name of the Lord. Simama, inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Every spirit that has been assigned to deceive me today, I rise against you in the name of Jesus. In the name of Jesus, I rebuke you now. I destroy your power. I destroy your kingdom. I destroy your assignment. I destroy your attachment in my mind, in my friends, in my people that surround me. Today, I rebuke you, spirit. Come out of my life. Come out of my surrounding. Come out as I go out. Come out as I go in. In the name of Jesus. Somebody pray in the name of Jesus. Piga makofi yako. Hii unaipigia hata kelele. Unaipigia mpaka nduru, unaiambia lazima uondoke kwa maisha yangu. Every deceiving spirit iliingia kanisani, ikaingia katika social media, ikaingia kwa watumishi wa Mungu, ikaingia kwa washirika, ikaingia kwa viongozi. Every deceiving spirit, I rise against you right now. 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 In the mighty name of Jesus. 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 Every deceiving spirit, I rebuke you right now. I rebuke you right now. You never deceive the people of God. In the name of Jesus, you never deceive the church of God, the people of God, the church and the men of women of God. I rebuke you right now. I rise against you right now. I rise against you right now. By the fire. Tangaza moto, tangaza moto. Declare fire upon it. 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 Shalabalabasanda. In the name of Jesus. Piga makofi yako vizuri kwa jina la Yesu. I'm also giving you the prayer point to pray for yourself. When you move out of this place, make sure you pray. Hizi vitu naziombea continuously. Praise the name of the Lord. Verse 10, because of time. Sikufikiria time itakimbia hivi. Inasema nini? Let's read. Then I heard a loud voice in heaven. Now salvation, strength, kingdom. Nataka tutangaze wokovu. We declare salvation. Sababu walikuwa wamechukua salvation, they have taken the strength, they have taken the kingdom, they have taken the power. Praise the name of the Lord. And the fifth thing, they have taken the accusation. They have been accusing us. Praise the name of the Lord. Hizo vitu tano ndio walikuwa wamechukua kwetu. Gutire kindu kiuru ta mucene. Ni moyo guo. Yani no mwaka o accuse. Yani hata ukifanya kitu kidogo lazima mshene ifike. Unaona watoto vile wanafanyaga? Mami, sijui huyo amefanya. Na kaka, lazima accuse mwenzake. Niguo. Si hivyo ndivyo inafanyikaga? Uliza jirani yako, mnakufanyikiaga wewe. Hata wewe unaweza kutumiwa ukue nini? Hakuna mtu anasema amen. Lakini sawa. Praise the name of the Lord. Lazima tutangaze nini?
Salvation. Praise the name of the Lord. Na hiyo nataka tuzunguke, tushikanishe na hii ingine. Praise the name of the Lord. Tuende mstari wa 11. Nasema and they overcame him by what? The blood of lamb and the word of the testimony. And they not, na hawakujipenda. Angalia jirani yako mwambie usijipende. Unaona ũrĩa wĩyendaga? Tiga kwĩyenda rĩngĩ. Tiga kuga atĩ ndĩ mũnogu ndigũka. Ũhoro wa kwĩyenda ũtige. Angalia jirani yako mwambie mambo ya kujipenda wa tuache. Praise the name of the Lord. Are we together? I know you are tired, but let me tell you, today we have done great work. Congratulations. Praise the name of the Lord. Mimi nataka tuombe. I want us to pray. Amen. Nataka tutangaze, tuzunguke hii church yote. We declare salvation. No demons who can come here again. We declare blood of Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. We declare power. Hallelujah. We declare what? Power. We destroy every accusation. Whoever is accusing you, whoever is accusing the brethren, leo tunatangaza ameangushwa na hata tawala tena. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako. Kwa hivyo mtanitoka nyuma, tutazunguka mpaka huko juu, tutamwaga mafuta pale kwa mlango, ukiwa nyuma yangu, tuende kule balcony. Praise the name of the Lord. Tukirudi hapa tuseme neema, watu wakunywe chai, tuende home. Hallelujah. Bwana asifiwe. Najua kila mtu sasa anakuwa amechoka, hakutaki story nyingine. Si ni kweli? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Tuwekee hiyo verse, rudisha hiyo verse tena. Bwana Yesu, verse 10. Bwana Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, we declare salvation in this church, in our life, in our family, in everything that we are doing. We declare salvation, the strength in the mighty name of Jesus. Where our strength was stolen, we declare our strength back in the name of Jesus. Strength in our finances, strength in our mind, strength in our capacity, strength in whatever we are doing. We declare strength right now in the name of Jesus. And the kingdom of God to come back to our life. The kingdom of God to reign in our life in the name of Jesus. The power of Jesus Christ to be back in our life, to be in the church again, in the mighty name of Jesus. And we declare no more accusation, no more accusation, no more accusation in the name of Jesus. The accuser is under our feet. The accuser is under our feet. To the brethren, to the presence of our work, to everything we are doing, we declare we are not going to be accused again. In the name of Jesus, we declare the blood of Jesus. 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 The victory belongs to us. The victory belongs to us through the blood of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Hivyo sasa nataka tuende tukitangaza salvation na usinyamaze. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Tunatangaza nini? Salvation. Hata nini? Inaitwa nini? Inaitwa ndovu. Ndovu inafukuzwa na kelele peke yake. Kelele tu ya kamabati hivi. Kelele tu. Angalia jirani yako mwambie, enda ukisema salvation. Salvation to the people of God. The power to the people of God. Wengine the strength to the people of God. Wengine nguvu zao zilinyang'anywa. Ndiposa wakuji church. Praise the name of the Lord. Unakuta umenyonywa nguvu zote. Hallelujah. Unakuta sasa hauna nguvu tena. Unakuta sasa hauna nguvu. Uliakiziwa tu. Uliwekelewa tu kwa kitu. Unakuta mtu ameshindwa kuja church. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So tuanze katika jina la Yesu. Tunapiga makofi yetu tukifukuza kila pepo, tukitangaza the power, the strength. Praise the name of the Lord. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Halafu mtoke nyuma tu. Shakatala baganda ribazika, mashakatala baganda Ya, karibieni, karibieni. Shalabaganda.